Karibu ndugu mtazamaji, leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza ripoti za wanafunzi. Hiyo inakuwa ni kazi ngumu sana kwa walimu katika shule mbalimbali, na vile vile itasaidia kupunguza kazi ya walimu, kwani kuandaa kazi au matokeo ya wanafunzi wengi huwa inakuwa ni kazi kubwa sana. Karibu sana, tuendelee. Nimechagua shule hii kama mfano, na hii kunatokana na wanafunzi katika masomo ya uraia, Kiswahili, Kiingereza mpaka hapa biolojia. Kutakuwa na sehemu ya mazoezi, mazoezi ya kila siku darasani, jumla yaani ya mazoezi na muhula. Alafu vile tutakuwa na wastani hapo, tutafuta daraja la huu wastani, tutafuta nafasi ya somo husika na maoni ya mwalimu husika. Vile vile hapo chini tutakuwa na sehemu ya points na division, na vile vile tutaonyesha kama wanafunzi walikuwa wangapi katika darasa lake la wanafunzi hao. Kwa mfano darasa letu la form 1A hapa itakuwa na form 1A hapa itakuwa na wanafunzi 39. Vile vile tutajaza sehemu ya tabia na maendeleo, tabia, kazi na mwenendo wa wanafunzi. Kwa mfano hapa kazi, bidii na maarifa, ubora wa kazi na kiasi cha kazi, kupenda na kuthamini kazi, katika mfumo wa A au B au C au D au F. Na vile vile hapa tutaandika mahudhurio ya wanafunzi darasani, kama yanaridhisha au ni mabaya sana. Vile vile huko chini tuna sehemu za maoni ya mkuu wa shule na maoni ya mwalimu wa darasa. Na vile kuna sahihi zao, sahihi ya mwalimu wa darasa na sahihi ya mwalimu ambaye ni mkuu wa shule. Basi mpaka hapo basi tuendelee, kwa sababu hii hapa itaunganishwa na Excel sheet ambayo ndio hii hapa tumeweka. Mfano kama civics tuweke mazoezi, majaribio, jumla, wastani, daraja, nafasi, maoni. Kwa Kiswahili hivyo hivyo mpaka somo la mwisho ambayo tunaiona pale. Na vile vile huko mwishoni kutakuwa na sehemu ya jumla ya marks zote, wastani, nafasi yake, point ziko ngapi na division ziko ngapi. Zile wanasema mahudhurio ya wanafunzi ni hapa hapa, tabia hapa, mahudhurio. Na yenyewe hayo mahudhurio yapo kwenye sheet hii hapa, ambapo mwalimu wa darasa husika atabadilisha kulingana na mahudhurio ya wanafunzi wake. Hii ikiwa ni A, basi hapa itapelekea bora sana. Ikiwa ni B, basi itapelekea mazuri sana na kadhalika. Kwa hapa tuna masomo yetu civics, Kiswahili, English, History, Geography, Math, Chemistry, Physics na Biology. Kwa kila sehemu tutaweka marks kwenye sehemu hizo, test na examination, yani majaribio na mtihani wenyewe. Itatafuta wastani pale, itatafuta husika. Asante basi. Na baada ya hapo sasa ndio itakuja kuchukua kwenye hii sheet kuanzia jina la wanafunzi mpaka mwanafunzi wa kwanza huyo hapo mpaka mwanafunzi wa mwisho ambaye ni mwanafunzi namba 39. Basi tuanze somo moja baada ya jingine, na kwa sababu sasa hapa marks ya wanafunzi sina, nitatumia marks kama za mfano. Somo lote la civics ila hapo marks tayari. Tena somo la Kiingereza nitawasha meza. Tunaenda somo la historia, nitakuwa tayari na yenyewe. Tena somo la geography, nitaweka marks zake hizi za wanafunzi.
Tutaenda somo la mathematics, tutaenda somo la kemia, basi hili ni somo la kemia, somo la fizikia, somo la fizikia tayari. Tutaenda biology, somo la biology tayari. Tabia hapa ndio kama zinavyoonekana. Basi mpaka hapo hii fomu yetu itakuwa imeshakamilika na inaonyesha kwamba wanafunzi wote wana marks. Kuna wengine wamepata division 1, wengine division 2, division 1, division 2, ndio wanafunzi wetu. Kwa mpaka hapo kazi ya kwenye hii sheet ya Excel itakuwa imeshakamilika. Tunaifunga, tunaingia kwenye sheet yetu ya Word ambayo yenyewe tutaanza na hatua kuu moja. Tunaenda kwenye mailing, tunaenda kwenye start mail major, tunaenda kwenye letters. Baada ya hapo tutaenda kwenye select recipients, tunabonyeza kwenye use existing list. Kwa hapo sasa tutachagua list yetu ya Excel ipo kwenye fomu hii hapa. Tutaifungua hiyo fomu, tutachagua kwenye major. Itakuwa imeshakamilika. Tutaenda kwenye insert image fields. Kwa hapo cha kwanza jina la mwanafunzi, kwa jina la kwanza first name, weka space, naenda kwenye initial, weka space, tunaenda kwenye surname, na tumeshamaliza kwa kusema jina la mwanafunzi, na ni nzuri kupigia mstari control N, naenda kwenye jinsi, taandika pale kwenye sehemu ya jinsi, itakoshakaa, naenda kwenye namba ya usajili ya wanafunzi husika, hii hapa ID. Tumeshamaliza hiyo sehemu, tunaenda kwenye sehemu ya marks sasa. Marks za wanafunzi kuanzia somo la kwanza mpaka somo la mwisho. Hapo mazoezi, majaribio, jumla, wastani wa wanafunzi ya civics, daraja, hapo nafasi katika somo, nafasi, na mwisho kabisa ni maoni ya mwalimu wa somo. Maoni hapo. Basi tutaendelea na masomo yote mpaka hapo mwisho. Maoni. Basi baada ya hapo tunaenda kwenye jumla, total, wastani, average, na hapa tuna kwenye points alipata mwanafunzi, points, division, amekuwa wangapi, Hapa tunasema wanafunzi wako 39, tunaandika 39. Basi tunakuja kwenye tabia na mwenendo, column 1 ndio hii hapo. Kazi, bidii na taarifa na maarifa, column 2, column 3, column 10. Na tutaenda kwenye mahudhurio ya wanafunzi darasani, itakuwa column 11, column 11. Kwa mpaka hapo tumeshamaliza sehemu yetu ya kwanza ya jinsi ya kuandaa matokeo ya mwanafunzi. Hapa baadaye tutaweka kuja kuweka picha kwenye video inayofuata, lakini video hii basi tumalize. Naenda kwenye finish and merge. Kama nataka print moja kwa moja nakuja kwenye print documents, au kama kutuma kwenye email basi naenda kutuma kwenye email yako. Lakini sisi tutachagua hii hapa, edit individual documents from page 1 up to page 39. Kama sasa kuna page 39. Basi mpaka hapo hii ndio ishakamilika. Mwanafunzi wetu wa kwanza ni huyu hapa, namba yake ya usajili ni hii hapa, ni msichana. Kwa matokeo yake ni haya hapa. Mwanafunzi wetu wa kwanza na yeye ana pointi 15, division ambayo ni division 1, alikuwa 33. Mahudhurio yake darasani ni bora sana, maana ni A. Na kuendelea, mwanafunzi wa pili yeye anaitwa Krista, marks yake ni hizo. Maoni ya mwalimu kwa kila somo, pana A bora sana, ana A bora sana, C vizuri, C vizuri, A bora sana, A bora sana, C vizuri na kadhalika. Kwa mahudhurio yake, tabia zake hii hapa na mahudhurio yake darasani ndio haya. Asante sana kwa kusikiliza. Karibu video inayofuata. Usikose kusubscribe na kushare video hii kama umeona inakusaidia na kuwasaidia Watanzania wengine. Asante.